That's an unhealthy party. But for sure, under the leadership of Daktari Oburu, we will stabilize the boat. I want to tell you the day that we proposed Daktari Oburu, you know very well that I was the deputy party leader wa Baba Raila Amolo Odinga. Ordinarily, I would have taken over as the party leader. But I thought that it was wise to have Daktari Oburu to lead us until at such a time that we can be able to organize the party for us to capture power in this country. I want to confirm today, forget about chairperson and the Junet. The person who proposed Dr. Oburu, it was none other than myself. Mimi ndio nilisema kwamba waliniuliza, Simba baba amelala. Simba baba amelala. Why don't you take? Nikamwambia hapana, let us have Oburu. Kwa hivyo wacha kurusha mawe kwa kina Junet. Rusha mawe kwangu kwa sababu mimi ndio nilisema Oburu atuongoze. Kwa hivyo hiyo biashara zingine wachana nazo. Mimi mnakumbuka we had our top dogs, German Shepherds. Moja ilikuwa inaitwa Mheshimiwa Joe, mwingine Oparanya, mwingine Opio, mwingine Mbadi na Mama School. Tukawatuma tukaambia Mheshimiwa William Ruto, we are giving you our best, the dogs that who have been keeping charge of the party. Ile mbwa ndogo ilikuwa hapo, ilikuwa inaitwa Junet. Tunaambia wewe angalia hawa watu. Na yuko hapa, a German Shepherd also. We gave them. Kwa hivyo I remained alone. Otherwise I would have been the one today people could be fighting. I want to tell you we are behind you, Baba Daktari Oburu Odinga. Wacha nione hapa Kisii, mko tayari mzee Oburu ashikilie chama vile tuko nayo? Hebu angalia namna hii. Asanteni. Though I want to say this. I want to say this, that nothing is easy. Hey, wale wa vuvuzela sikiza. Nothing is easy as it looks. Everything takes longer than we expect. And if anything can go wrong, it will at the worst possible moment. But for the time being, we are stabilizing the party and moving forward. I've seen hyenas scavenging, thinking that the party will go down. It won't. There are those ones calling us names. I want to assure you that this party, the party that we have built, the party myself have known for 18 good years as a leader, it will not go down. Niseme kwa Kiswahili mambo mawili. Our SG, the deputy SG, amesoma yale ambayo tulipitisha kule Kilifi. Nataka nikuambie nyinyi wana ODM, sisi tumepeana na 10 point agenda ambazo Mheshimiwa William Ruto pamoja na timu yetu inaangalia. Sisi kama chama tunasema tutatengeneza serikali